Mapango ya AMBONI ni mapango makubwa ya chokaa katika Afrika Mashariki. Yana ukubwa wa kilomita za mraba 234. Mapango haya yalikuwa chini ya maji ya bahari takribani miaka milioni 150 iliyopita. Watu wengi hufika mahali hapa kwa ajili ya kujifunza, wakiwemo wanafunzi kutoka shule na vyuo mbalimbali, lakini pia wageni kutoka ndani na nje ya nchi.
Kwa mfano, mtu anaweza kawa Kenya au Uganda au China, akiona taarifa habari kama hii ataweza kujua kwamba Tanzania kuna vitu kama hivi na mimi natamani kuviona. Kwa hiyo anaweza akaja na pia nchi ikapata watalii zaidi na zaidi.
Kutumia channel ya Safari Channel inaweza ikapelekea mtu kujua vitu vinavyopatikana hapa na hata katika sehemu ambazo ziko worldwide, yani nje ya nchi.
Tumetoka shuleni ili kufanya ziara ya kimasomo ambao tumeona vitu mbalimbali katika mapango yetu ya AMBONI.
Tukitokea huko mpakani kabisa karibu na Kenya, lakini tukija kuona mapango hayo na kujifunza mambo mbalimbali ambayo yapo katika mapango haya.
Kisha nikataka kujua uwepo wa mapango haya unawasaidia vipi wakazi wa eneo hili.
Kuwepo kwa mapango haya kunanisaidia. Nakuja hapa na bidhaa zangu hizi matunda, nawauzia wafanyakazi wa hapa, nikikuta na watalii vile vile nawauzia.
Wakiona wageni labda nasimama na kuja basikeli, wanunua chupa za maji, wanunua machungwa, wanunua ndizi. Hizo ndio faida za hapa.
Lakini je, hali ya usalama katika mapango haya ikoje?
Upande wa ulinzi, ulinzi umeimarika kwa maana kwamba wameweza kunusuru eneo la hifadhi lisiweze kuendelea kuvunwa na raia ambao wanafanya shughuli za madini.
Awali mapango haya yalikuwa chini ya usimamizi wa idara ya mambo ya kale, lakini kwa sasa yako chini ya usimamizi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na watalii kati ya 1000 mpaka 1500 hutembelea mahali hapa kwa mwaka.